Milele amina. Asante ndugu mtangazaji. Basi kama ambavyo tayari nimetambulishwa, tuunganike pamoja katika kutafakari masomo ya kesho Jumamosi tarehe 13 mwezi huu wa 4, ikiwa ni tafakari ya liturujia ya siku ya Jumamosi, juma la pili la Pasaka, katika kipindi hiki cha Pasaka. Na hivyo basi, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, nikualike tuanze kupitia masomo hayo ya kesho kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 7, na Zaburi ambao ni wimbo wa katikati itatoka Zaburi ya 33, alafu shangilio tatoka katika Injili ya Yohane sura ya 10 aya 27, na Injili itatoka katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya 16 mpaka ya 21. Basi tutaanza kusoma masomo haya. Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania kwa sababu wajane wao walisauliwa katika huduma ya kila siku. Wale tenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. Neno la Mungu likaenea, na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Neno la Bwana. E Bwana, e Bwana, fadhili zako zikae nasi, e Bwana, ana. Shangilio. Aleluya, aleluya. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Aleluya. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Jioni wanafunzi walitelemka baharini, wakapanda chomboni, wakaanza kuivuka bahari kwenda Kapernaumu. Nako kumekwisha kuwa giza, wala Yesu hajawafikia. Na bahari ikaanza kuchafuka kwa kuvuma upepo mkuu. Basi wakavuta makasia kadiri ya maili 3-4, wakamwona Yesu anakwenda juu ya bahari na kukikaribia chombo. Wakaogopa. Naye akawaambia, ni mimi, msiogope. Basi wakataka kumpokea chomboni, na mara hiyo chombo kikaifikiria nchi waliokuwa wakiiendea. Neno la Bwana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tunapoendelea na kipindi hiki cha Pasaka, baada ya kumaliza oktava ya Pasaka ambayo ilitupeleka na kutusaidia kuzama kabisa kwa undani kuelewa fumbo la ufufuko, na ndio maana kama uliona ni kwamba Na katika kuadhimisha misa, sehemu ya Injili ilikuwa ni zile Injili ambazo Yesu alikuwa anawatokea mitume na baadhi ya wafuasi, au ni zile Injili za matokeo ya Yesu. Zilikuwa ni Injili ambazo zinatusaidia sisi tunaoishi leo katika wokovu wetu juu ya kuingia na kuzama kwa ndani katika fumbo hili la Pasaka, la mateso, kifo na ufufuko. Na matokeo ya Yesu ilikuwa zaidi ni kuwaimarisha mitume, kuendelea pia kutuimarisha na sisi. Sasa baada ya kumaliza hilo juma la kwanza ambalo iliyoanzia na Dominika hiyo ya Pasaka na hiyo oktava nzima, tukawa tumeingia juma la pili. Sasa katika juma la pili lililotanguliwa na Dominika pili ya Pasaka, ukiangalia sehemu ya maandiko matakatifu kwa upande wa somo la kwanza, daima tumesoma Matendo ya Mitume, na kwa Jumapili inakuwa ni Matendo ya Mitume pamoja na barua ya kwanza ya mwinjili Yohane au Mtume Yohane. Na katika Injili tunatangaza Injili ya Yohane. Sasa tangu juma hilo la pili unaona kabisa masomo Injili haielezi tena swala la ufufuko. Injili imezungumzia juu ya ubatizo, kama mmeona vizuri ile wiki ya kwanza ambayo tulikuwa nayo hiyo katika juma hili, tangu Jumatatu hiyo, na baada ya kutoka katika mafundisho hayo ya sura hiyo ya tatu, tumeingia hii sura ya sita. Kumbe tulianza na ubatizo. Sasa kwa nini ubatizo? Ni ubatizo Yesu anapozungumza na Nikodemo akimweleza kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Inatukumbusha kwamba ubatizo ni kuliingia hili fumbo la mateso, kifo na ufufuko. Kwa hiyo sisi ambao tunaoishi sasa tunapotafakari sehemu hii ya Injili ambayo ilikuwa hata kabla ya kuingia Yesu katika mateso yake, bali ilikuwa ni katika kazi zake za hadhara, inatukumbusha tunapoyasikia maneno haya katika kipindi hiki cha Pasaka, kutukumbusha kwamba tulipobatizwa tulibatizwa ili tuingie katika mauti ya huyu Yesu na tufufuke pamoja naye. Kwa hiyo ubatizo uendelee kuwa nguvu yetu. Lakini baada ya kumaliza hiyo sura ya tatu, tumeingia sura ya sita. Sura ya sita ambayo tumeianza leo, ambayo ni Ijumaa, basi ilikuwa ni sura ambayo Yesu baada ya kuwa amefundisha akiwa mlimani, baadaye anawaona watu wakiwa wengi vile wamekaa tangu asubuhi, ni muda mrefu bila kula bila kunywa, anawaonea huruma, anawauliza mitume wake kama kuna mkate. Basi wanamwambia kuna mkate, kijana na mkate hapa pamoja na samaki. Na hivyo Yesu katika injili hiyo ya Ijumaa hii, kwamba hiyo sura ya 6 ya kwanza hadi ya 15, basi akawa ameongeza hiyo mikate na hao samaki, na watu wakala wapata wanaume 5,000. Sasa ukiangalia tunaanza na tumetoka kwenye ubatizo, tumeingia sasa katika hii sura ya 6 baada ya sura ya 3 juu ya nini? Juu ya Ekaristi Takatifu. Kwamba Yesu anapoanza kufundisha juu ya Ekaristi Takatifu kadiri ya mwinjili Yohana hii sura ya 6, maana yake ni sura ambayo tutaenda nayo hii sura ya 6 mpaka Jumamosi ya juma la tatu. Maana yake wiki juma lijalo, maana yake tutaendelea na sura ya 6 mpaka hiyo Jumamosi ya wiki kesho, ambayo tutaishia na sura ya 6 aya ya 60 mpaka 69, anapomalizia Yesu mafundisho juu ya kula mwili wake na kunywa damu yake. Sasa kwa nini sura ya 6 baada ya sura ya 3? Sura ya 6 ni kwa sababu inatusaidia sisi kutukumbusha kile ambacho tayari Bwana wetu Yesu Kristo alikisema. Yesu alifundisha, Yesu ameeleza katika matukio mbalimbali. Na katika sura hii ya sita, kabla hajaingia katika mateso, kifo na ufufuko, amesisitiza kwa msisitizo mkubwa kabisa kwamba tunapaswa kula mwili wake na kunywa damu yake. Na aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, kama utakavyoona huko mbele, anao uzima wa milele. Kumbe hii sura sasa sita inatusaidia sisi Wakristo wa Katoliki kuelewa kwamba Ekaristi Takatifu ni kilele na kiini cha maisha ya Mkristo, na kwamba hakuna padri bila Ekaristi na hakuna Ekaristi bila padri. Hakuna kanisa bila Ekaristi. Ekaristi ni mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai. Kwa hiyo bila Yesu maana yake hatuwezi chochote, kama yeye mwenyewe alivyosema katika ile Injili hii ya Yohane sura 15 aya ya 5 kwamba nje yangu hamwezi lolote. Kwa hiyo ni katika kuunganika na Kristo katika mwili wake ndiyo tunapata nguvu. Ndiyo lengo la sura hii ya sita kutusaidia kuelewa hivyo, kwamba ni katika kutukumbusha sasa, kabla Yesu hajaingia katika mateso yake, kufa na kufufuka, alisisitiza hili. Sasa katika kipindi cha Pasaka inatusaidia kuelewa kwamba ni katika Ekaristi ndipo tunaliona hili fumbo la Pasaka. Ni katika Ekaristi ndipo tunaliadhimisha hili fumbo la Pasaka. Ni katika Ekaristi ndipo tunaunganika na Yesu katika kuishi, ingia katika mateso, kifo na ufufuko. Kwa hiyo Ekaristi kwetu inakuwa ni nguvu ya kutusaidia sasa kusimama imara katika imani, kuwa na umoja wa imani. Mkumbuke Injili ile ya Luka, wale wanafunzi wa Emausi katika ile sura 24 aya 13 mpaka 49. Wale wanafunzi ambapo wanasafiri wakielekea kijijini kwao huko, baadaye Yesu anatokea anakuwa pamoja nao, anawauliza mnazungumza nini njiani, wanamshangaa. Basi anawasisitiza akiwakumbusha kwamba yale ambayo yalipaswa kumtokea yeye kama Masiha na kwamba siku ya tatu ilimpasa kufufuka. Na baadaye wanapofika katika kile kijiji, Yesu anafanya kama anapitiliza, wanamwambia kaa nasi Bwana. Anakaa nao kweli. Anapoingia mle ndani, anachukua mkate, anaubariki, anaumega. Alipowapatia tu ye Yesu akawa ametoweka machoni pao, alibaki katika maumbo hayo ya mkate. Sasa katika kutoweka kwake hivyo, maana yake wale wanafunzi wakagundua, ni Bwana kweli. Kumbe wakatoka wakati ule ule, ingawa kulikuwa ni giza, ingawa walimwambia kaa maana kuna kuchwa, na kile kijiji kwa kina historia ya kuwa na hatari sana, wanyang'anyi. Sasa hawakuona tena woga, hawakuona tena hofu, wakatoka ndani ya ile nyumba wakakimbia mbio kurudi Yerusalemu. Walivyofika kule, wakawaambia wale mitume waliowakuta kule Yerusalemu, je, mioyo yetu haikuwaka tulipokuwa tukizungumza naye njiani na tulimtambua kwa kumega mkate? Kwa hiyo kilichowasukuma warudi Yerusalemu, pamoja na giza hilo, pamoja na hatari ya kile kijiji ambacho waliona kwamba kwao si kitu, ilikuwa ni Yesu mwenyewe ambaye alibaki katika hayo maumbo ya mkate ambao ni Ekaristi. Kwa hiyo hawa wanarudi kwa nguvu ya Yesu, kwa nguvu ya Ekaristi, wanarudi na wanaweza kutoa hiyo taarifa. Sasa ufufuko unatusaidia sasa kuelewa kwamba sisi ambao ni Wakristo tunaposhiriki adhimisho la misa takatifu na kupokea Ekaristi takatifu, tunajazwa nguvu, tunatiwa paji la nguvu ambalo linatufanya sasa tuendelee kubaki imara katika imani, tuishuhudie imani, tuishi imani. Na hivyo imani inatufanya tusiwe na hofu wala woga. Imani inatufanya tusiogope lolote. Imani inatufanya tuwe tayari kujitoa. Lakini hii imani inasukumwa na nini? Na Mungu mwenyewe, na Yesu mwenyewe kwa nguvu ya Ekaristi.
Na ndio maana alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Katika Injili tumeona kabisa kwamba hawa wanafunzi katika sehemu hii ya leo ya tunayoitafakari sasa leo, kwamba huyu Yesu baada ya kuwa amewapa ameongeza mikate hiyo na samaki hao na watu wakala wakashiba na kusaza. Baadaye wanafunzi aliwaambia watangulie, yeye alibaki mlimani akisali. Wakaendelea kupiga makasia, kukawa kuna vurugu za baharini kama ilivyo ada. Baadaye basi Yesu akawafuata akitembea baharini, na hivyo wanapomuona wanaingiwa na hofu, kwa sababu walikuwa bado hawajajua ni nani, ni yeye au ni kitu gani. Wanaingiwa na hofu, wanaogopa. Lakini anapokaribia anawaambia msiogope, ni mimi. Kwa hiyo huyu Yesu ndiye nguvu yetu. Na hii nguvu inaonekana wapi sasa? Inaonekana katika somo la kwanza, Matendo ya Mitume sura 6 aya kwanza hadi ya 7, kwamba katika sehemu hii mitume wakiendelea na kazi ya ukombozi, wakihubiri neno, wakitangaza ufufuko wa Bwana, na kwamba ili mtu aingie katika ufufuko huo lazima abatizwe, akatubu dhambi zake ili apate kuokolewa. Na jumuiya kubwa tunaambiwa ikaongezeka, na watu wakaendelea kuongezeka, kuongezeka, kuongezeka. Wakristo wakawa wengi, jumuiya ya Kikristo ikawa imekua. Sasa baada ya jumuiya hii kukua, kumbuka tayari na mchanganyiko, si tu Wayahudi ambao wako pale, hapana, si tu Wayahudi, lakini pia ni Wayahudi ambao tayari walikuwa maeneo ya Ugiriki kule, Wayunani, lakini pia na watu wengine wa mataifa ambao walikuwa wameongoka. Sasa katika hali hiyo na mazingira hayo, bado kuna watu ambao wakajikuta hawaishi yale maisha ya ufufuko, maisha ya upendo bila mpaka. Ndio maana sasa tunaona kundi la Wayahudi wa Kiyunani wakawa wana manunguniko, wanalalamika kwamba wajane wao walisauliwa katika huduma za kila siku. Maana yake ni nini? Kulitokea upendeleo. Waliokuwa wanajaliwa zaidi ni wale wanawake wa Kiyahudi tu ambao hawajafungamana na taifa lolote, kwa maana ya kwamba hawakuwa labda uhamishoni au hawakuwa katika nje ya Uyahudi, kwa sababu tunaona wanawake wa Kiyahudi, wa Kiyunani, Wayahudi wa Yunani, maana yake tayari hawa ni Wayahudi ambao walikuwa wanaishi Ugiriki, lakini baadaye wanavyokuja huku wanaongoka, wanaingia katika jumuiya hiyo ya Kikristo, na hivyo wameonekana kama wanatengwa. Sasa wakanungunika. Katika manunguniko hayo sasa mitume ndio wanasema hapana jamani, sasa ili kutatua hili tatizo tufanye mambo yafuatayo. Chagueni watu ambao sasa watafanya huduma ya kugawa mahitaji mbalimbali, lakini sisi tutabaki na lile neno na kusali, kwa sababu ndio wajibu huo. Neno maana yake kulihubiri hili neno, kulitangaza hili neno na kuendelea kusali kwa ajili ya kupata nguvu ya kulisukuma hili neno. Hivyo sasa wakachagua hao mashemasi saba au watu saba waliojawa na Roho Mtakatifu, na wakafanya kazi hiyo vizuri kabisa. Na tunaambiwa hapa mwishoni kwamba neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu, jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Kwa hiyo imani ilisukumwa kwa neno hilo la kuhubiri na sala pamoja na usawa na haki na ushirikiano bila ubaguzi, kwamba ni katika tu kuunganika na Yesu mfufuka ndipo tunaweza sisi kama Wakristo kuishi katika haki, kutokuwa na ubaguzi katika maisha yetu, katika familia zetu, katika jamii zetu. Ukiona tunabaguana, ukiona tunashindwa kutenda haki kwa wenzetu, ni kwa sababu bado hatujamuelewa huyu Kristo mfufuka. Kama Yesu amefufuka, maana yake aliteswa, akafa, akazikwa, akafufuka kwa ajili ya watu wote. Wale wote watakao kuwa tayari kumpokea Yesu amekufa kwa ajili yao. Amefufuka, ameshinda nguvu za mwovu shetani na ametupa njia na ushindi nasi wa kuelekea mbinguni.
Na hivyo sisi tuombe neema ya Mwenyezi Mungu kwamba kama ambavyo shangilio linasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Kwamba tuwe wasikivu kwa neno la Mungu, tuwe wasikivu kwa mafundisho haya ambayo kanisa linatusaidia na kutufundisha, ili katika utii huo wa neno la Mungu, katika usikivu huo wa huyu Yesu, kile anachotufundisha na kukishika na kukiishi, tutatenda haki, tutakuwa watu wa usawa, tutakuwa watu wa kushirikiana, hatutawabagua wengine, bali tutawapenda. Sisi kama Wakristo tunapaswa kuonyesha huo umoja, kwa sababu Yesu alisema wawe na umoja kama vile sisi, mimi na wewe tu umoja. Kwa kufanya hivyo, tutaweza kweli kusema kwamba tumefufuka na tunaendelea na maisha haya ya ufufuko katika kipindi cha Pasaka. Lakini tukionyesha ubaguzi, tukionyesha kutokuwa na upendo kwa watu wengine au kwa wenzetu, bado tutasema kwamba hatujafufuka pamoja na Kristo, kwa sababu Kristo amefufuka, limbuko lao waliolala. Na tukiweza kufanya hivyo sasa, ndio tutaweza kuungana na Zaburi au wimbo wa katikati tukisema kwamba E Bwana, fadhili zako zikae nasi kama vile tulivyokungoja wewe. Kwa hiyo zinakaaje fadhili za Bwana nasi? Zinakaa kama tunaendelea kuishi maisha ya ufufuko. Zinakaa ndani yetu kama tunaendelea kuwa watu ambao tunazilisha maisha ya ufufuko katika haki, katika usawa, katika upendo, bila ubaguzi. Tuombe neema Mwenyezi Mungu itusaidie ili kipindi hiki cha Pasaka kinachoendelea, ambacho kinatusaidia kuendelea kuishi maisha ya ufufuko, tuunganike katika Kristo Yesu, tuepuke ubaguzi wowote unaweza kutokea kati yetu, kati ya familia, kati ya jumuiya na jamii. Na hapo hapo huyu Yesu atutie nguvu ya kutokuwa na woga katika kusimamia haki, kama alivyowaambia mitume, msiogope. Kumbe na sisi tusiogope kusimamia haki, tusiogope katika kusema ukweli, tusiogope katika kukemea uovu, na hivyo katika kufanya hivyo tutaendelea kweli kuwa watu wenye imani ambao imani hiyo ni imara katika Kristo Yesu. Kumbe Mungu akubariki sana na akusaidie katika kuendelea kuishi maisha haya ya ufufuko yanayotufanya tuendelee kuunganika na Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.